Au tuzamie masuala ya elimu sasa, na ni kwamba zikiwa zimesalia siku chache kabla ya siku ya mwisho ya kuripoti kwa wanafunzi wa gredi ya 10, wanafunzi wengi bado wako nyumbani wakishindwa kulipa karo na hata kununua sare. Hii ni licha ya agizo la Rais William Ruto kwamba kila mtoto asajiliwe shuleni hata kabla ya kulipa karo na sare za shule. Hata hivyo, kwa baadhi ya wanafunzi agizo hili limekuwa ni suluhisho likiwawezesha kufika shuleni kwa gredi ya 10. Sheila Chelangat anaelezea kuhusu changamoto na mafanikio yanayoendelea kuafikiwa.
Licha ya agizo la serikali la kuhakikisha kila mtoto anasajiliwa kwa gredi ya 10 katika sehemu nyingi za nchi, agizo hili bado halijatafsirika kuwa halisi. Kwa Catherine, agizo hilo lilileta matumaini, lakini si faraja ya haraka. Gharama ya sare, karo ya shule na usafiri bado ni kikwazo.
Na hata kama rais alisema watoto waende shuleni, mtoto aende na ile nguo alikuwa nayo. Huyu mwenye ile nguo alikuwa nayo zote zilikuwa zimeisha. Utaenda upee teacher, yes, teacher atachukua huyu mtoto na kulala, mtoto atalala wapi?
Sasa yeye na wazazi wengine wamesalia wakibisha milango ya afisi moja baada ya nyingine wakitafuta msaada.
Nimetembea kwa ofisi, niliapply scholarship ya elimu, siku qualify, sikupigiwa simu. Nimetembea kwa hizi ofisi nimekosa. Sasa nimeona governor.
Familia nyingi bado zinaendelea kukazana, ingawa takwimu za kitaifa zinaonyesha idadi ya wanafunzi wanaojisajili inaongezeka.
Vile mmuona amesimama hapa ni hivi hivi alipo. Kwa hivyo naomba sana msaada.
Katika kaunti ya Nyamira, agizo la Rais Ruto linaanza kutoa matokeo. Mwanafunzi wa gredi ya 10 Brian Asandi alipelekwa na chifu wa kijiji chake kujiunga na shule na sasa ana sababu zote za kutabasamu, akijua anaweza kuendeleza masomo yake.
Nimeingia tu na ile uniform sati ile yenye nilifanyia grade 9 na nguo nimeomba jirani yangu hapo. Hakuna kitu huko nyumbani, lakini hapa chuo utapata kitu yenye unakula. Kaa saa hii tunaenda kukula githeri.
Wazazi wamehimizwa kufuata agizo la rais, huku wakuu wa shule wakionywa kutowazuia wanafunzi kujiunga, vinginevyo watakabiliwa na hatua za kisheria.
We are moving teachers around to ensure that every subject has a teacher.
Serikali inaposhinikiza mpito wa 100%, uhalisia katika baadhi ya maboma na madarasa ni kwamba bado mahangaiko yapo. Sasa wengi wanasubiri kuona jinsi agizo la mpito litakavyotekelezwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana.